Unaweza ukashangaa ulikuwa kwenye tumbo la mama yako, kumbe anapaa na wewe unapaa, hujui mnaenda wapi. Haleluya! Unakuja kuelewa baadaye, kumbe mama yangu alikuwa Konkodi, bibi yangu alikuwa Konkodi. Haleluya! Wakati uko mtoto anakubembeleza na kulisha, hujui chochote tena, kwambia mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu, yani niacheni mjukuu wangu. Na wewe ukaona bibi ananipenda, kumbe anakupenda katika kuja kukufundisha uchawi. Hakupendi kuja kukaa tu, anapenda ili aje akupe nini? Vibuyu. Sijui kama naongea na watu hapa. Sasa na wewe ukishaota ndoto huko na bibi yako unalishwa nyama au mnaruka au mko kwenye miti mikubwa mnapika, mara mnatoka kama mnaloga unawanga, mara uko uchi. Ukija kuambiwa kwamba bibi yako ni mchawi unasema hakuna. Tunaelewana? Unasema hakuna. Maisha yetu yana vita. Mahali kokote, ili kusudi usiende, watakukwamisha. Mimi nataka nikwambie, watakukwamisha usiolewe, watakukwamisha usifanye biashara, watakuzuia usifanye lolote chini ya jua. Sijui kama naongea na watu mahali hapa, eh? Kwa vyovyote vile, wewe ng'ang'ana, muache Yesu, nenda kakae mtaani, utapiga mark time. Na bahati mbaya ukwenda shule. Haleluya. Na bahati mbaya ukwenda shule. Bahati mbaya ukwenda shuleni. Naongea na mtu mahali hapa. Bahati mbaya ukwenda wapi? Kuna shule moja ambayo umepewa bure, ni kuzipokea nguvu za Mungu. Hiyo ndio shule peke yake ambayo imebaki kwa wewe ambaye hujaenda shule. Mtu mwingine asipompata Yesu atajivunia, asipompata Yesu atajivunia elimu yake, kwa sababu elimu yake itampa chakula. Kama naongea na watu mahali hapa, elimu yake itampa nini? Chakula, kwa sababu hata asipokuja kwa Yesu, ingawa anatakiwaje kwa Yesu, kwa sababu ana changamoto nyingi, ila kwa sababu ya elimu yake ataona anapata chakula, ataona anavaa mavazi, ataona kodi analipa, anawezekana akajiona kama vile hana shida.